Kwingineko, raia walio na stakabadhi za kusafiri na kuingia humu nchini kutoka Indonesia hawatahitaji visa ya usafiri. Haya yametangazwa rasmi na Rais William Ruto alipokutana na Rais wa Indonesia Joko Widodo ambaye anazuru humu nchini. Viongozi hao kwenye mkutano katika ikulu ya Nairobi pia wametia saini mikataba kadhaa ya kibiashara.
Rais Joko Widodo alifika katika ikulu ya Nairobi mwendo wa saa 4 asubuhi akilakiwa na mizinga 21 ya kijeshi na shangwe za gwaride. Ikulu ya Rais ikiwa mwenyeji wa hafla hii fupi iliyosheheni mazungumzo ya kibiashara na mikataba. Kwenye kikao cha pamoja cha wanahabari baada ya mazungumzo kati ya Rais Ruto na Rais Widodo, Rais Ruto alitangaza kuwa Kenya imeondoa vikwazo vya usafiri kwa walio na pasi za Indonesia.
On our part as Kenya, we have taken the decision to extend the visa-free entry not only to holders of diplomatic and service passports, but to all holders of Indonesian passports.
Marais hao wawili wakitangaza ushirikiano wa kudumu na kuimarisha uhusiano kati yao.
Our two countries have also signed a letter of intent to strengthen collaboration on the promotion of investment flows between Kenya and Indonesia.
It is time that we reinforce the Bandung spirit.
Wakati wa ziara hii, marais hawa pia walitangaza kuwa mikataba kadhaa ya kibiashara iliafikiwa na kutiwa saini, miongoni mwao ukiwa ushirikiano wa uwekezaji kati ya Kenya na taifa hilo la kusini mwa bara Asia.
We will be working on a preferential trade agreement between our two countries that will be concluded, as has been instructed by the President and I, in the next 90 days.
Mikataba mingine iligusia elimu, utengenezaji chanjo na hata kuimarishwa kwa biashara ya mifugo, ambapo Kenya inatarajiwa kusafirisha zaidi ya tani 700,000 za mifugo kila mwaka kuingia Indonesia kuanzia mwezi huu wa Agosti. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.